Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na ujio pamoja na mafanikio ya ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Shuu. Nadhani hii bwana imekuwa ni kama mara ya 9 hivi Diamond Platnumz bwana amekuwa akijisifia. Yaani Diamond bwana amekuwa akijisifia to the maximum kuhusiana na ngoma yake ya Shuu, kwanza kabisa kuhusiana na upande wa mafanikio, lakini pia vile vile amekuwa akijisifia kuhusiana na ubora wa ngoma hiyo. Hapa namaanisha kwamba Diamond bwana amekuwa akidai kwamba ngoma yake ya Shuu ndo moja kati ya ngoma bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2023, akidai kwamba ngoma hii ya Shuu bwana ina mafanikio makubwa sana na ndio ngoma bora kwa mwaka huu kutokana na kwamba imefanyika challenge almost duniani kote. Nadhani hapa watu walikuwa wameshaelewa kabisa kwamba Diamond anachokifanya hapa ni kwamba anajitahidi kuwaaminisha watu kwamba ngoma yake ya Shuu ni ngoma bora kuliko ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Single Again. Umeona bwana hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Ni kwamba Shuu Harmonize Shuu Diamond anajitahidi kuwaaminisha Watanzania kwamba ndio ngoma bora kuliko Single Again, kitu ambacho watu wengi sana kama vile wamepingana naye kwa namna moja au nyingine, wakidai kwamba hiki kitu ambacho Diamond anakisema hakina ukweli. Wanadai kwamba ngoma ya Harmonize ndio ngoma bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa Diamond amekuwa akiposti sana mara nyingi kwamba ngoma yake imechezwa sehemu fulani, ngoma yake ame react mtu fulani, kuna dance challenge ya Shuu amefanya mtu fulani maarufu duniani na vitu vingine kama hivyo. Yote hiyo ni kuprove kwamba ngoma yake ni kali zaidi. Sasa basi, hii bwana, huko katika vipindi vile vya American Ninja kama unavyofahamu, kuna vipindi fulani hivi ambavyo huwaga vinaruka huko Marekani katika televisheni za Marekani. Sasa contestants, wale watu ambao ni washiriki wa hivi vipindi bwana, wameingia na wimbo wa Shuu. Yani kwa mfano kama vile yani tuione labda katika X Factor tumeona labda mtu ameenda pale kuimba Shuu, ndo kitu kama hicho, yani ni show kama zile ambazo hizi, lakini ni show zile za mazoezi, mambo ya gymnastic bwana, ndio mambo ya acrobatics na vitu vingine kama hivyo. Sasa wale washiriki waliingia pale wakiwa wanafanya dance ya nyimbo hiyo ya Shuu. Sasa hii bwana imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, ambapo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba in case you didn't, ameandika hivi, ngoja nikwambie hapa kitu ambacho Diamond ameandika. Alafu akasema kwamba ameposti hiyo video ya kipindi hicho, alafu akaandika hapa chini kwamba alafu kuna inzi mmoja anakwambia kuna mapiano imehiti duniani zaidi ya hii kwenye hii nchi. Umeona bwana? Haya bwana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Diamond anasema kwamba kuna nzi mmoja anaweza atakuja kubisha kwamba hii ngoma yake haijahit zaidi duniani katika hii nchi ya Tanzania. Umeona bwana? Hii which means kwamba hapa Diamond alikuwa anajitahidi tu ku explain, na hiki kitu watu wameki notice huko mitandaoni. Lakini ukiachana hivyo vile vile ni kwamba kuna page tofauti tofauti hapa zimekuja kuposti au kureact kuhusiana na hii issue. Kuna page hapa zimekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba, kwa mfano kuna page hapa imesema kwamba bwana, mnajua kwamba Diamond analazimisha sana kushindanisha Shuu na Single Again wakati kiuhalisia ni vitu vinne tofauti. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, halafu kuna nzi mmoja. Okay, amekuja kurudia kitu ambacho amekizungumza Diamond, okay? Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba Diamond bwana amechukizwa kweli kweli watu wakiwa wanaikandia nyimbo yake. Kwa sababu bwana huyu mzee wa 4 muda wote anamuwaza sana Konde Boy, ndio maana anaposti vitu kama hivi. Lakini pia vile vile kuna hivyo ni the way ambavyo baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza Diamond Platnumz huko mitandaoni. Lakini pia ukiachana na hilo, Diamond bwana amejazia pia kwamba kuna ujio wa remix ya wimbo huo wa Shuu. Kwa hiyo bwana, Shuu inakuja tena na remix sasa. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wameikubali sana Shuu na mafanikio ambayo imeipata, of course ngoma ya Shuu imeenda. Katika ngoma ambazo amezitoa Diamond mwaka huu, ngoma ya Shuu tunaweza kusema kwamba ni imeenda, watu wameikubali, imepokelewa vizuri hata nje, tofauti na nyimbo nyingine hizi ambazo zimehiti hapa hapa Tanzania tu. Lakini kwenye upande wa Harmonize, Harmonize ngoma yake imetoka muda zaidi, lakini bado inafanya vizuri mpaka leo hii. So kidogo kuna utofauti hapo, kuna point kidogo tunaweza tukasema kwamba Harmonize amezichukua dhidi ya hii ngoma ya Shuu. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba Diamond sasa anataka kufanya remix ya huu wimbo, na tunajua kwamba huyu jamaa kama amepania Ukizingatia tu kwamba Diamond kama iwapo amepania kwamba awaaminishie Watanzania kwamba ngoma yake ni kali, basi mjue kabisa kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Yaani lazima tuseme ule ukweli kwamba huyu jamaa akipaniaga kitu kweli atafanya jambo. So Shuu imetoka, ameona kwamba Shuu imeenda, lakini kuna watu bado wanaishindanisha na Single Again wakidai kwamba Single Again ni ngoma kali zaidi kuliko Shuu. Sasa Diamond anataka kufanya remix ya huu wimbo wake wa Shuu. Hivyo basi tutarajie msanii mkubwa kuja kufanya naye remix. Lakini kwenye swala la kuchagua wasanii huaga anapotea hapo. Anaweza kaja akafanya remix ya huu wimbo labda na msanii ambaye alisha trendigi zamani sana huko Marekani, ikawa ni vitu ambavyo vi make sense. Lakini akitulia akifanya remix na msanii mkubwa, hii ngoma inaweza ikaenda. Yani inaweza ikaenda kwa sababu kama unakumbuka alifanyaga My Number One ikafanya vizuri, and then alivyokuja kufanya remix akatoboa Afrika nzima. Number One remix akafanya na Davido, lakini this time around amekuwa akifanya na wasanii wadogo wadogo sana. Sasa hatujajua kwamba atafanya remix na msanii gani. Single Again Harmonize amefanya remix na Ruger, tuone Shuu ambayo Diamond anasema kwamba ndo ngoma kubwa zaidi mwaka huu atafanya remix na nani. So Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ametangaza hivyo kwamba anakuja na remix. So Diamond kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Diamond ametangaza ujio wa remix ya Shuu, wimbo ambao amemshirikisha Shley Nkosi kutoka South Africa, yani huko Afrika Kusini, baada ya kuposti kipande cha video kikiwaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake wa huko Uholanzi wakiwa kwenye michuano ya World Athletics Championship ya Women's 4x400 meters relay final huko Budapest wakicheza wimbo huo. Haya, kuna page nyingine hapa wakaja wakaposti the same thing kwamba baada ya ngoma ya Shuu ya Diamond Platnumz na Shley Nkosi kufanya vizuri kimataifa, nyota huyo wa mziki kutoka Afrika Mashariki ametangaza rasmi kuja na remix ya ngoma hiyo hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameandika kwamba in case you didn't know, Shuu remix is on the way. Unahisi kwamba atamshirikisha msanii gani? So watu wengi sana wamekuja kuguess na kutoa kama wamekuja kama kutoa zile assumption kwamba Diamond atamshirikisha nani, lakini wewe pia nataka nikupe nafasi. Unahisi kwamba Diamond atamshirikisha msanii gani katika remix ya wimbo wake huu wa Shuu? Unaona bwana? Shuu ambayo yeye mwenyewe anadai kwamba hii ndo ngoma bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2023. Sasa je, unakubaliana na hilo? Na je, unahisi kwamba katika upande wa remix ambao amesema kwamba iko on the way, unahisi kwamba Diamond atamshirikisha nani hii ngoma? Tumemwona Diamond akiwa karibu na wasanii wengi sana Marekani, lakini hatujaona collab yoyote ile powerful. Je, katika remix ya wimbo huu wa Shuu ambao kidogo umeanza kugain popularity, anaweza akatumia nafasi ya connection ambazo yuko nazo huko Marekani kufanya kazi na msanii mkubwa wa huko Marekani au la? Weka maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.